All right.
Yaani Mungu anafanyanga kazi kwa njia za ajabu sana. Yaani wakati unafikiria kwamba basi ndio hii maisha yangu ndio hii imeisha.
Yes.
This is it for me. Mimi sasa maisha yangu ndio hii kabisa.
Yes. Yes.
Yaani Mungu anajitokeza katika njia ingine ambayo huko una expect kabisa.
Kabisa.
Na hiyo ndio kitu ilifanyikia msee mmoja anaitwa Thomas Mwaga kutoka upande za Murang'a.
Thomas Mwaga. All right.
So Thomas Mwaga ni msee wa umri wa makamu.
All right.
Akawa anaenda police station kwenda kumstaki mjukuu wake. Mjukuu alikuwa amekataa kwenda shule, alright?
Okay.
Akamwambia sasa, wewe kitu ambayo nitafanya na kupeleka kwa police station, naenda police station kukustaki kabisa, manake umekataa kwenda shule.
Ndio. Kwa kukataa kwenda shule. Okay.
Yule msee akiwa anatembea akienda kwa police station, gari ikakuja pale, gari ikasimama pale kando, akamwambia ni aje msee, hata sisi tunaenda hiyo area unaenda, badala ya kutembea na unakaa wewe ni msee wa umri, let's go, twende twende, ya ingia twende.
Ndio. Ingia twende. Ndio.
Kumbe yule msee kuingia pale, wale wasee walikuwa ni watekaji nyara, kidnappers.
What?
So akiwa anaenda anaona barabara inaenda ikibadilika tu, barabara inaenda anawauliza mnanipeleka wapi?
Ndio. Ndio.
Mnanipeleka wapi? Si mulisema ya kwamba tunaenda hii njia?
Why would you Yes.
Akamwambia wewe, tunaenda na wewe kwa bank, tunaenda kwa ATM, unaenda kutoa pesa, unaenda kutoa pesa, okay?
Okay. What? Okay.
Unaenda kutoa pesa utupatie.
All right.
Mimi nakwambia Mwakideu, yule msee akaanza kupapatika.
Ndio.
You can imagine msee wa umri amewekwa pale kwa gari, ameambiwa kaa hapa msee, jaribu kupiga kelele utaona.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yule msee akamwambia hapana, mi nitapiga kelele.
Ala.
Msee akaanza kupiga nduru Mwakideu.
Ndani ya gari.
Thomas anapiga nduru anasema mnanipeleka wapi? Nisukiseni bwana, mnanipeleka wapi?
Ala.
Mimi nakwambia katika ile melee, inaitwa melee.
Kizungu. Ile
Kelele na kila kitu, na yule msee akilia akisema mnanipeleka wapi?
Yes.
Na gari nayo inaenda kwenda.
All right.
Ujue barabara sasa imesa change route kabisa.
Ndio.
Inaenda mahali sasa huyu msee hataelewi.
Ndio.
Guess what?
What happened?
Mungu alinyoosha tu mkono yake. Nafikiri alifanyia tu hiyo gari hivi. Piach. Gari kaenda ikageuka ikaingia kwa mtaro. Sia! Accident.
Okay.
Accident, si accident ya kuua.
Okay.
Gari ikaingia tu kwa mtaro.
Okay.
Gari kuingia hivi kwa mtaro. Sasa si hapo ndio mahali Mungu anajitokeza.
Ndio.
Si watu wakuje mbio, wakuje kuokoa watu ambao wako ndani ya gari.
Yes.
Wakitoa hivi, yule mzee akasema no, hawa watu walikuwa wamenikidnap. These guys walikuwa wamenikidnap, hawa jamaa wawili wamenikidnap.
Aha.
Wamenipatia lift, wamenikidnap.
Ndio.
That is how the story ended. Wale majamaa wakasikwa faster faster, sahii wako ndani, wako na case. Niambie, ona vile Mungu anajitokeza.
Allah. Na mzee naye alimaliza safari yake hadi kwa police station.
Mzee yuko sawa. Mzee sasa ni eyewitness kabisa.